Ina maana baada ya miaka 5, 10 value ya jezi itakuwa kubwa sana. Sasa fikiria kwa mfano ikifikia wakati Simba au Yanga, Azam au biashara ya Mara inapata mkataba wa bilioni 3, 4, 5, 6 kwenye jezi peke yake, tutasaidia sana kupush mpira wetu. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana. Ni tunaona ndogo kwa sababu wengi wakisikia bilioni 2, bilioni 3 hawaioni kwenye akili yao, lakini hela nyingi na inaonyesha mpira wa Tanzania unakuwa, kwa sababu hakuna nchi nyingi hapa Afrika Mashariki timu nyingine ambayo ina jezi imeingia mkataba kama ambao Simba imeingia. Kwa hiyo sisi kama klabu tunashukuru sana kusema kweli, na tunaona njia ambayo tunaelekea katika mabadiliko ambayo tunayo sasa hivi ni njia sahihi, na wengine wakishaona value ya jezi ya Simba, wengine nao jezi zao watakuja kuziuza kwa bei ambayo inaendana na kiwango chao, na Simba inapozidi kupanda na wenyewe pia watapanda na wengine. Kwa hiyo matokeo yake ni mpira ndio unafaidika.
Inawezekana vijana tukawa tunaaminika sehemu zingine, lakini sio kwenye maeneo makubwa kama hayo. Kijana kama Fred Vunjabei nampa mkataba mkubwa bilioni 2, ni tukio kubwa sana. Ni aina ya tukio ambalo sio rahisi rahisi kukabidhiwa vijana kama hivyo. Yes. Nyinyi kama klabu ya Simba, cha kwanza mligundua nini kuhusiana na lazima tumpe huyu kazi, kwa sababu mligundua nini kwa Fred Vunjabei mpaka kuamua kumpa kazi kubwa kama hiyo? Sio tenda ndogo.
Kwanza hatukuwa na kona kona. Simba ilitangaza vigezo na masharti. Lengo la Simba halikuwa kumpata kijana kuja kufanya biashara. Lengo la Simba lilikuwa kupata mtu ambaye anaweza kuendana na bei ya bidhaa yetu ambayo sisi tulikuwa tumeiweka. Kwa hiyo tukatangaza tenda, Fred akafuata utaratibu, akashinda hiyo tenda, akaonesha ana uwezo wa kulipa hizo fedha. Na bahati nzuri imeangukia kwa kijana. Yeye ni kijana kwa sababu tusingeweza, angekuwa hata na miaka 50 au 60 tungempa kama angeweza kukidhi vigezo na masharti. Kwa la kwanza ambalo la kumpongeza Fred ni kwamba huko alikotoka kwenye ujasiriamali wake ameweza kufanya biashara kiasi kwamba hata akiambiwa leo toa bilioni 2 anazo. Kwa hiyo hiyo inaonyesha Watanzania tumefikia hiyo hatua kwamba kuna mtu wa umri wa Fred anaweza akawa na fedha kama hiyo. Na Tanzania ni muhimu zaidi kusaidia vijana kwa sababu takwimu zinaonyesha 55% ya Watanzania wamezaliwa baada ya kifo cha baba wa taifa. Kwa hiyo ina maana Watanzania wengi wamezaliwa kuanzia mwaka 2000, 55%, zaidi ya nusu ya Tanzania. Kwa hiyo kama usipowaamini vijana ni wazi kwamba huwezi kupata mafanikio, kwa sababu vijana ndio sehemu kubwa sasa hivi ya Watanzania. Kwa hiyo ni jambo zuri kwamba Fred kapata, umri unaruhusu, lakini kilichomsaidia kushinda ni kwamba hakutaka kupinda pinda kona, aliona Simba ametoa tangazo, akaomba, akafuata mchakato mzima mpaka mwishoni ameshinda.
Kuelekea kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu 2021-22 tunakwenda kuzindua jezi siku ya Jumamosi. Neno moja kwa mashabiki ambao wanakuangalia kupitia Furaha TV.
Tumeona juzi wakati tunazindua Simba App, washabiki wa Simba katika masaa 72 ya kwanza zaidi ya washabiki 50,000 walipakua app ya Simba App kuonesha support kwa timu yao, na ni matumaini makubwa ya uongozi kwamba kwenye hizi jezi za Simba pia zikianza tu kuuzwa zitakwenda vizuri kama ambavyo tumeona zilivyokwenda kwenye Simba App. Kwa hiyo tuna wito kwa washabiki wa Simba ni kwamba ili thamani ya jezi ya Simba izidi kukua, ni lazima hizi jezi sasa hivi zinunuliwe sana, kwa sababu Fred jezi zikiisha zote ambazo amezileta, akiambiwa mwakani value ya bei ya Simba ni bilioni 4 atalipa, kwa sababu atajua Simba atanunua. Lakini kama tusiponunua hizi jezi vizuri na tukaja kuambiwa mzigo wa Fred yote umekwama, hamna kilichonunuliwa, hakuna tena mtu ambaye atatoa bilioni 2 kwa ajili ya kuja kuinvest kwenye Simba. Kwa hiyo kwa ajili ya kuongeza thamani ya klabu, wana Simba wana wajibu wa kuhakikisha kwamba wanaunga mkono ununuzi wa jezi na kila kitu ili kuongeza thamani ya klabu yao.
Nikushukuru sana.
Asante, nashukuru sana. Nasema ukweli.
Inasemekana kwamba ile Simba ilishawahi kuzinduliwa nyuma. Kuna ukweli wowote kuhusiana na swala kama hilo?
Simba hapo ilikuwepo, yes, lakini haikuwa inamilikiwa na Simba. Ilikuwa inamilikiwa na kampuni nyingine ambayo ilikuwa inafanya marketing kwa ajili ya Simba moja, lakini pia ilikuwa haifanyi kazi kwa kama miaka miwili. Unapozindua kitu sio unatengeneza. Uzinduzi ni launching kwa Kiingereza, maana yake ni kwamba inawezekana kitu kilikuwepo, unakifanya upya. Unaweza magazeti, kwa mfano mimi nimeona kwenye maisha yangu ya uandishi Mwananchi wamelaunch gazeti zaidi ya mara 4 wakati mimi niko kwenye uandishi. Kwa hiyo kulaunch haimaanishi kwamba product ni mpya kabisa, lakini umeongeza nini. Kwa mfano Simba App ya zamani ilikuwa haifanyi kazi kwa watu wenye iPhone wa iOS, wanafanya kazi kwenye Android tu. Lakini kikubwa zaidi baada ya kufanya launching, hivi nazungumza na wewe, Simba imeshatengeneza zaidi ya milioni 70 kwenye Simba App ambayo haikuwepo wakati tunazindua hii Simba App ilikuwepo. Kwa hiyo hiyo kwamba sijui ilikuwepo sijui ni mambo ambayo haya yanasemwa na watu ambao hawajui maana ya launch.
Eze, kwa kumalizia, jana dirisha la usajili limefungwa na zipo taarifa kwamba baadhi ya wachezaji wenu mmewatoa kwa mkopo akiwemo Meddie Kagere na Perfect Chikwende, lakini taarifa rasmi haijatolewa. Kwako wewe unalizungumzia?
Ijumaa tutatoa taarifa kuhusu mambo yote ya nani yupo nani hayupo. Kwa hiyo leo siku ya vunja bei na jezi. Ijumaa tutatoa kuhusu mambo ya usajili na kila kitu.
Au si?